Rais William Ruto ameongoza uzinduzi wa mpango wa kazi wa serikali awamu ya nne, mpango unaotarajiwa kusaidia Kenya kuafikia makadirio yake ya mwaka wa 2030. Mpango huo unalenga kuliongoza taifa kuanzia mwaka wa kifedha wa 2023 hadi 2027 katika masuala ya maendeleo.
Rais William Ruto amesema serikali yake italipa kipaumbele suala la kuimarisha uchumi wa taifa na uundaji wa nafasi za ajira, na kusema kuwa serikali yake itaajiri takriban Wakenya bilioni 1.2 kabla ya mwaka wa 2027 kulingana na mpango wa kazi wa awamu ya nne ambao umezindua leo katika ikulu ya rais jijini Nairobi. Aidha, rais amesema kuwa mpango huo utaelekeza serikali kufikia matarajio ya Wakenya, huku akiwaomba viongozi wote wa serikali kushirikiana ili kuhakikisha kuwa wanatimiza malengo yote ya mpango huo.
The fourth medium term plan 2023-27, ladies and gentlemen, is an instrument that we will use as a whole of government to deliver on the aspirations that the people of Kenya expect of all of us. I want to urge every member of the executive, members of the legislature, friends in the judiciary, to work collaboratively, to work together, build synergy, to make sure that we deliver on this plan, knowing very well that all of us are serving the Kenyan people together. The fourth medium-term plan, therefore, ladies and gentlemen, 2023-2027, is now officially launched. And I thank you.
Wakati huo huo, Rais Ruto amesema kuwa serikali yake itahakikisha pesa zote zitakazowekwa kwa bajeti ijayo zitatumika kwa manufaa ya Wakenya na hakuna ufisadi utaendelea katika serikali yake.
What we witness every time, in some instances, corruption is budgeted into our budget cycle. People budget things that they know will not go to the people of Kenya. I will be spending time tomorrow with our Treasury to make sure that with a tooth comb, we eliminate anything that will not go to benefit the people of Kenya in our budget.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo, waziri wa hazina ya kitaifa na mipango ya uchumi Profesa Njuguna Ndung'u amesema wizara yake inakadiria kushuhudia ukuaji wa uchumi wa sekta ya fedha kwa asilimia 8.2 kabla ya mwaka wa 2027, huku nayo sekta ya miundombinu ikitarajiwa kukua kwa asilimia 5.9. Ndung'u aidha amedokeza kuwa uchumi wa taifa ulikuwa umeathiriwa na masuala mbalimbali katika miaka iliyopita, lakini sasa wizara yake inaendelea kufanya juu chini kuufufua.
We are aware of the various challenges confronting our economy. The main ones include external negative shocks that have affected especially the inflation in the last few couple of months, especially in 2023 and early years of the 2024. The interest structure that has also a global component, a recurring drought that was quite devastating in 2022-2023. All these have affected economic management and slowed economic recovery. But we have seen economic recovery towards the end of 2023 showing some signs of sustainability, of strong recovery, but also sustainability.
Mpango huo wa muda unatarajiwa kusaidia taifa la Kenya katika masuala ya maendeleo katika mwaka wa fedha wa 2023 hadi mwaka wa 2027 katika jitihada za kufikia makadirio ya mwaka wa 2030.
Our President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, our Deputy President.
Nikiripotia Dira, mimi ni Nicholas Kivite.